Karibu mtazamaji wa Kidanistars, tupate kutazama yaliyoandikwa katika magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini kumbuka tukipewa nguvu kubwa kabisa na Vodacom. Vodacom ambao wanakuambia kila wiki ndani ya wiki 10 wakala wa M-Pesa atajishindia milioni 1, na kila shilingi 10,000 unayotumia kwenye muamala wa kuweka au kutoa pesa inakupa nafasi pointi 1 ya draw za kila wiki. Unachotakiwa kufanya ni kutumia laini yako vyema kabisa ya Vodacom Tanzania kwa manunuzi kabambe kwa njia ya muamala rahisi kabisa wa M-Pesa kwa kununua bidhaa, matumizi ya umeme na hata vifurushi kabambe vya muda wa maongezi kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha fuata maelekezo. Hama hakika pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Basi kama uko tayari, karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika magazeti ya leo. Tunaanza na gazeti la Ijumaa. Katika ukurasa wa mbele limeandika, baada ya mvutano mkali wa siku 3, hatimaye MUNA amwangukia mumewe, amkabidhi jukumu la kumzika mwanae, Zamaradi ajitoa kusimamia msiba. Habari inasomeka katika gazeti hili la Ijumaa katika ukurasa wa mbele. Tugeuze katika ukurasa wa Ijumaa michezo, limeandika machache usiyojua ya World Cup. Habari inasomeka hiyo. Sanchez anajifua kinoma huko Brazil. Habari inasomeka pia. Lakini robo finali ya kibabe World Cup, habari pia ipo katika gazeti hili la Ijumaa. Tugeukia kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika mambo mazito ya wastaafu kwa JPM, kukubalika kwa vyama vya siasa, rais wa bunge kwa poromoka. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Serikali yatoa neno petroli dizeli kupanda bei, lakini Mufti anasema maji marefu alinipa maelekezo kabla ya kifo chake. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwananchi. Mawakili wabishana dhamana ya Zakaria, polisi wapekua makazi yake. Habari ipo katika gazeti la Mwananchi. Tugeukie kunako Mwananchi michezo limeandika Brazili Ubelgiji vita mastaa Ulaya, lakini Gambo aita wakali Arusha United, mauaji Biashara United aipiga kitanzi. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako gazeti la Nipashe limeandika matrafiki kikangoni, tajiri mabasi Zakaria Kortin. Habari ipo katika kurasa 26. Kiama mafisadi sasa chaja upya. Habari pia inasomeka pia katika gazeti hili la Nipashe. Mfanyakazi bustani aua mtoto wa bosi kisamua. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako Nipashe michezo limeandika Kompany yasema hawaihofi Brazili, aweka wazi wakicheza kitimu watashinda. Yanga yakubali mambo magumu. Habari pia ipo katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika utafiti mpya watoweza waonyesha kukubalika kwa rais wa bunge, madiwani na viongozi vijijini kumeshuka. Pia waonyesha Chadema kuserereka, CCM yapoteza maarufu vijijini, ulimwengu polepole, Fatma Karume wa ujadili. Habari ipo katika kurasa wa 2 na wa 3. Kangi Lugola afuta baraza linaloongozwa na naibu wake, lakini amchinja mtoto kwa kuomba mua. Habari ipo katika ukurasa 4 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika kigogo yupi kutinga nusu fainali leo, lakini Cavani hatarini kwa kuwakosa Ufaransa. Habari ipo katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele limeandika umaarufu wa JPM washuka kutoka asilimia 96 mwaka 2016 hadi 55 mwaka 2018. Amuua mtoto kwa kuitwa mpumbavu. Habari ipo katika ukurasa wa 6. Polepole hatujamfukuza Nape CCM. Habari pia inasomeka katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Tanzania Daima. Jogoo auzwa 800,000 Sabasaba. Habari ipo katika ukurasa wa 8. Lakini hatma hakimu kesi ya Mbowe Julai 10. Habari inasomeka katika ukurasa wa 2. Majaji wastaafu waacha neno Ikulu. Habari pia ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika Juma amkingia kifua Wawa, Kagere anasema wana Simba mtanielewa tu. Habari ipo katika ukurasa wa 23. Yanga Hali si shwari ukata wa watesa. Habari ipo katika ukurasa wa 23 gazeti la Tanzania Daima. Lakini Zamaradi ajiosha sakata la Muna, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeukie kuona kwa magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika hilo dili la Simba Mbelgiji usipime, wa Zambia wa mtega Okwi Simba, Kiombo anataka kiatu cha dhahabu. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Yanga kuimaliza Gor Mahia kijanja, habari pia ipo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tugeukie Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika Neymar azua kizaazaa Russia. Lakini katika tetesi za mastaa majuni, wakara wa Ronaldo atua Santiago Bernabeu. Habari pia ipo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji wa Kidanistars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali leo Julai 6 mwaka 2018. Kumbuka kutumia huduma ya M-Pesa, na mamilionea zaidi wanaendelea kujishindia fedha taslimu shilingi milioni 1 na mshindi wa gari mpya kila wiki. Mteja, wakala na mfanyabiashara wote ni washindi tunaposherehekea miaka 10 ya M-Pesa kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha unatumia zile huduma za M-Pesa pale na kujiweka katika nafasi nzuri kabisa ya kushinda gari jipya kutoka Vodacom. Ama hakika pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.